Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutajikita katika maswala ya afya. Kumbuka kwamba wiki hii kulikuwa kuna shughuli ya mkutano wa 20 wa Chama cha Watoa Huduma za Afya Binafsi hapa nchini, APHFTA. Tangu waanzishe chama hiki kina miaka 25, lakini huu ulikuwa ni mkutano wao wa 20. Unaweza ukajiuliza kwa nini, lakini pia utaweza kujua kwa nini miaka 25 tangu kuanzishwa kwake, lakini huu nimekuwa ni mkutano wa 20. Tutaangazia kwa ujumla wake nini ambacho wao wanafanya kama APHFTA katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya inakuwa nzuri zaidi, imechangamka na kutoa huduma ambazo zinastahili kwa wananchi, na kwa nini APHFTA wapo wanafanya nini na kwa lengo lipi hasa. Lakini moja ya jambo ambalo lilitokea kwenye mkutano wenyewe ambapo mganga mkuu wa serikali alikuwa ni mgeni rasmi, aliwasihi na kuambia kwamba waangazie pia gharama zao ambazo wanazitoza kwa Watanzania ambao wanafuata huduma huko. Kumbuka kwamba kwa sasa serikali inatoa huduma hizi, lakini pia sekta binafsi na yenyewe imekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma za afya zilizo bora. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika kuweza kujadili haya yote hii leo. Tunaye mwenyekiti wa APHFTA Profesa Kaushik Ramaiya, karibu sana.
Asante.
Kwema?
Nashukuru.
Lakini pia tunaye afisa mtendaji mkuu wa APHFTA Dr. Samuel Ogillo ambaye pia yeye ni mjumbe katika ile bodi ya bima ya afya. Karibu sana.
Asante.
Kwema? Mambo anasemaje? Tunasema APHFTA, mtu ambaye kama mimi ambaye sielewi chochote ndo naona maneno pale yameandikwa APHFTA, maana yake nini?
APHFTA ina maana kwenye Kiingereza ni Association of Private Health Facilities in Tanzania, na kama tukitafasiri kwenye Kiswahili ni chama cha wanaotoa huduma ya afya binafsi kwenye nchi ya Tanzania. Hiyo ndio ni APHFTA, na hiyo kawaida tulianza 94. Jukumu hasa ilikuwa ni kwamba kutokana na watu binafsi walikuwa wanatoa huduma, tulikuwa tukae pamoja tuangalie namna gani tunaweza kufanya pamoja kazi pamoja na kufanya kazi pamoja, pia tuanze kuangalia ni kwamba goals zetu na objectives zetu tunaweza kupigania katika ngazi za serikali na nini, kuangalia ni kwamba na sisi tukapata recognition zetu.
Kwa lengo ilikuwa kwanza ni kutambuliwa.
Ndio, exactly.
Kwamba nyie ni watu ambao mnafanya shughuli ya namna hii katika nchi.
Exactly. Yeah.
Na nini ambacho labda kinanifanya labda mimi leo niwe mwanachama wa APHFTA?
Kuna faida 3 mpaka 5 navyosema. Moja ni kwamba kama ukiwa katika association hiyo unapata benefit ya kupata ni kwamba nini kinachotokea katika nchi kutokana na sera, kutokana na regulations na guidelines zinazohusu wewe ukaziendeshe hiyo kliniki yako au hospitali yako. Ya pili, as an APHFTA tunapata programs zinazoboresha huduma kwa jamii, na zile programs zinazopatikana kwa mfano katika programs za HIV na AIDS ya ukimwi kwenye Global Fund, tulikuwa tunafanya training ya watu wa huduma wanaokuwa wanafanya kazi kwenye private sector ili watoe huduma vizuri. Ya pili, kwenye maternal and child health pia tunakuwa na programs zinazotokea zinafanyiwa hiyo kazi. Kwenye TB tunafanya, kwenye non-communicable disease, kwenye ugonjwa, kwenye sukari, kwenye pressure na moyo pia tunafanyiwa training. At the same time kuna component ya quality, ni kwamba namna gani hiyo huduma, maana ukiona ni private inapokuja kwenye jamii ni kwamba hao wamekuja kutengeneza hela. So sio ni hela tu, lakini ni kuprovide quality care. Na kuprovide quality care kuna conditions unazofuata. So zile ya kupia ni kuweka ni kwamba namna gani unaweza kuboresha ukatoa huduma iliyokuwa na quality katika ndani. So hizi zote ni facilities na access unaweza kuzipata.
Okay. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya msingi ambayo APHFTA wanayafanya. Dr. Samuel, mimi leo na kituo changu cha afya na dispensary nataka niwe mwanachama. Nini ambacho natakiwa nizingatie ili kuwa mwanachama wa APHFTA?
Asante, lakini labda kabla sijafika huko, ulipokuwa introduction kidogo, mjumbe wa bodi ya NHIF ni Profesa
Ramaiya.
Mimi ni mjumbe katika bodi ya usajili pia wa vituo binafsi nchini. Naita Private Hospital Advisory Board. Sasa ili mtu kuweza kuwa mwanachama, hiki chama ni kwa ajili ya watoa huduma binafsi wote nchini. Na ninapoongelea watoa huduma binafsi nchini, naweza niweke wazi, kuna watoa huduma binafsi nchini kwa masuala ya afya wa aina mbili. Moja ni wale ambao wapo chini ya mashirika ya dini, na wengine ni wale ambao ni binafsi, ya kwamba ni makampuni au mtu anaamua mwenyewe anafungua kituo chake anatoa huduma za afya. Sasa kutokana na hilo, APHFTA inasimamia wale ambao ni binafsi, wale ambao wanasema kama self sustaining, yani wanajitegemea wenyewe. Lakini pia kuna mashirika mengine ambayo ni ya kidini ambayo hayana aina fulani ya sema umbrella yao, wao pia wanaweza kaja APHFTA. Sasa ili uweze kuwa mwanachama, namba moja uweze kuwa kituo binafsi. Namba mbili, uwe kituo halali kilichosajiliwa halali. Ukiwa bado na mpango wa kufungua kituo, hapo huwezi kuwa mwanachama. Lakini ushasajiliwa, umepata cheti chako cha usajili, sasa unatambuliwa, ndio sasa unakuja unajisajili. Na kusajili ni kazi ndogo tu. Unaonyesha tu kwamba mimi nimeshasajiliwa, nataka kuwa mwanachama, unajaza fomu na hapo hapo ni mwanachama. Ndio. Na ni kwa hiari.
Hakuna ulazima.
Na ni kwa hiari.
Lazima kutakuwa kuna faida. Yule ambaye ni mwanachama wenu na ambaye si mwanachama wenu, huyu mwanachama wenu anapata nini na ambaye sio mwanachama wenu anakosa nini?
Aha. Sasa chama kinapokuwa kinaundwa, kunakuwa na sababu ya kuunda hicho chama. Na APHFTA pia alivyosema mwenyekiti wetu, kilianzishwa mwaka 94. Sasa tukirudi katika historia ya nchi yetu, kabla ya mwaka 90, vituo binafsi vya kutoa huduma vilikuwa viruhusiwi nchi hii. Unajua wakati wa ujamaa ilikuwa lazima uwe utoe huduma kupitia shirika la dini au mashirika fulani yanayokutambulia kimataifa. Kwa hiyo kutokana na hilo, nchi iliporuhusu kwamba vituo binafsi vianze kutoa huduma hizi, hapo kuna changamoto kidogo. Bado watu hawakuwa waelewi. Na kwa kidogo watu hawaelewi vitaendeshwaje. Kwa hiyo kuna maswali mengi. Kwa hiyo chama kikaundwa kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu waliokuwa wanakuja katika biashara mpya, wanafungua vituo, lakini bado walikuwa walivyosema walikuwa na forum ya kuweza kujieleza. Kwa hiyo pale ikawa ni sehemu kama nisema forum au ni sehemu hapo wanaweza wakatoa mawazo yao, wakajitetea kama masuala yaende vizuri. Unajua vyama vingi sababu ya kuanzisha ni hiyo. Wao na jukwaa. Jukwaa la kuweza kueleza matatizo yao kwa pamoja. Kwa hiyo faida kubwa mwanachama ni kwamba anakuwa na sehemu ya kuweza kupeleka matatizo yake na akachukuliwa kama chama na yakashughulikiwa kama chama, inakuwa na uzito wake. Na ndio sababu vyama vingi vinaanzishwa. Hiyo ndio jukumu namba moja ya vyama vyetu vinavyoanzishwa katika kutetea maslahi ya wadau wake. Sasa hiyo ndio muhimu. Kwa hata leo katika mabaraza mbalimbali nchi hii, katika bodi mbalimbali muhimu, katika nasema kwamba technical working groups za wizarani, hapo hapo tunatoa ushauri wao kitaaluma. Chama kipo kinakaa pale, kinatetea wanachama wake, kinaongea masuala ya maendeleo ya private sector nchini, masuala ya afya, na pia kinahakikisha kwamba katika kutengeneza sera mbalimbali na sheria ambazo zinaenda bungeni, wanahakikisha kwamba wanaangalia kwamba maslahi ya wanachama tunayatetea. Kwa hiyo mtu akiwa na katika chama kama hicho, anahakikisha kwamba biashara yake au kazi yake au kampuni yake itaendelea kwa usalama. Sababu kuna mtu anayesimamia.
Okay.
Sasa namba mbili, sasa kuja sasa na faida zile zinazotokana na umeshakuwa mwanachama sasa ya kuweza kunufaisha wewe kuweza kupiga hatua katika kazi unayoifanya, ambaye hapa ni uwekezaji katika sekta ya afya. Kwa hiyo sasa hapo tunasema na kwanza masuala ya kisheria. Unaweza kuwa na tatizo hujui uende wapi, itakuwa fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anakuwa na amani, anajua nini cha kufanya. Namba mbili ni katika uwekezaji, lazima mtu awe na elimu tosha ya soko linalowekeza. Sasa si soko letu ni soko la afya. Kwa hiyo wanachama wanapokuwa pale wanajua wanapata taarifa mbalimbali kuhusiana na uwekezaji wa afya. Na pia Mafunzo yanayohusiana na ile fani yaliyopo. Kwa hiyo mwanachama anapata mafunzo ya aendesheje kituo chake cha afya, kama anapata shida sehemu fulani afanye nini. Lakini pia tunaangalia kwamba sekta ya afya inadili na magonjwa mbalimbali. Sasa anapata elimu ya magonjwa yale mbalimbali, namna ya kushughulika nayo.
Okay.
Nchi tulipokuwa na ugonjwa wa ukimwi huko nyuma ulipokuwa bado una shida sana, watu wetu hawakujua kwamba ugonjwa wao wafanyie nini. Kwa hiyo tukatoa mafunzo maalum waweze kujua namna kuhudumia wagonjwa hawa. Masuala ya malaria, tuna program za malaria katika sehemu mbalimbali nchini. Inagusa hadi jamii kule. Na wanachama wetu wanafundishwa na kujua kwamba waweze kuhudumia wale wagonjwa wanapokuja katika vituo vyao kwa namna gani. Lakini pia enda mbali zaidi ya hapo, tunasema tuna program ambazo tunatoa hata kwa jamii. Tunatoa camp mbalimbali kwa kuja wanafundishwa watu, wanatibiwa, wanapimwa. Tuna huduma, tuna program za shule na kuonyesha watoto wa shule kule. Sasa nasema mpango mkubwa sana tulionao ni magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo tunatoa elimu kule shuleni.
Okay.
Wanachama wanashiriki katika program hizi na kuweza kuhudumia jamii bora zaidi. Na wao pia wanapata mafunzo namna kuweza kuhudumia wagonjwa wenye matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza. Nyingine pia ndio aliyosema lile. Tumefanya uwekezaji katika kampuni ambayo tulionayo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanachama wanaweza kupata fedha wanapohitaji ya kuendeleza uwekezaji wao. Kwa hiyo inaitwa Afya Microfinance Company. Kwa hiyo wanaweza kupata pale mtaji, wanaweza kuongeza mtaji wao, wakapata hela za dharura, labda kituo kina matatizo, akapata fedha za kuweza kumsaidia. Wengine wanataka tu waboreshe huduma zao. Kwa hiyo wanaweza kupata pale pia fedha za mtaji. Lakini pia tunatoa mafunzo maalum ya kuboresha huduma za afya, ambayo ni program ya kipekee sana kwamba pia kwenye kituo unaweza kukuta kituo kina upungufu fulani. Kwa hiyo tunaangalia kile kituo, tuna assess kwamba ina matatizo gani, tushaangalia matatizo alionayo, tunamshauri aweze kuboresha huduma zake. Sasa huenda katika kumshauri akasema sina hela za kuweza kuboresha, anaweza kusema inabidi uweke tiles katika kituo chako, inabidi ongeze labda vyoo, inabidi labda pale reception paweze kuwa pazuri, wafanyakazi wako waweze kupata mafunzo fulani. Sema lakini sina fedha. Kwa nasema okay, tunahitaji kiasi gani? Wataalamu wetu wanakaa naye, anasema okay, onda shilingi milioni 5, 10, basi nakwambia utapewa hizi fedha kama mkopo nafuu, alafu ukisharekebisha utalipa taratibu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo vituo vinapanda ngazi na vinaweza vikatoa huduma bora zaidi kuliko tu kumlaumu kituo chako kichafu nini, lakini pia umwezeshe namna kuweza kuimarisha huduma zake. Kwa hiyo ndio sababu tuna mpango maalum huyo na kampuni ya kuweza kutoa huduma za kifedha kuweza kusaidia. Lakini pia tuna kampuni nyingine pia ambayo yenyewe ni maalum tu kwa kutoa mafunzo kwa wale wanaotoa huduma, na yenyewe inaitwa APHFTA Professional Development and Research Institute.
Okay.
Kwa hiyo yenyewe inatoa ushauri na inatoa mafunzo katika nyanja mbalimbali nilizotaja hizo, na kuhakikisha kwamba hawa wanaotoa huduma wapo katika kiwango kinachokubalika kitaifa, na sasa hivi wengine tutapeleka katika viwango vya kimataifa.
Profesa Ramaiya, mna wanachama zaidi ya 900. Amezungumza hapa Dr. Samuel kwamba mnawawezesha watu, na mara ya mwisho kumbukumbu zangu naniambia kwamba mlitoa mkopo wa bilioni 1.4 kule mkoani Geita. Lengo ni kama ambavyo amesema kusaidia kufanya maboresho na mambo kama hayo. Akiwa mwanachama ni nyie kwanza mnaweza mkaanza kuona jicho kwamba unahitajika kusaidiwa, ama mimi mwenyewe naweza ndo nikawa wa kwanza kusema kwamba jamani, mimi ni mwanachama wenu, hali yangu ni mbaya, naomba kwanza huo mkopo. Na huwa mnazingatia nini kabla mjatoa mkopo wenyewe?
Sisi tunapotoa mkopo tunaangalia vitu viwili, pande zote mbili. Kawaida wana zile facility wana undergo assessment. Wanapofanyiwa assessment kama CEO alivyosema Dr. Ogillo, ni kwamba kama wamepitia through quality assessment, unajua ni kwamba kwenye kituo hii kuna pungufu. So kwanza unataka kuboresha zile pungufu zilizokuwa observed. Ya pili, kuna facility zingine wanataka kutokana na wateja walikuwa nayo na demand ya service walikuwa nayo, wanataka kuongeza upana wa services zao. So basically initiative inaanza kwa facility kwao, ni kwamba either wanataka kufanya expansion Au wanataka kufanya kuboresha service walikuwa already wanayo. Na ya tatu ni kwamba kwenye sheria na kwenye regulations kuna certain conditions lazima uifuatilie kabla hujawa registered maabara yako, x-ray unit yako, pharmacy yako. Sasa kama unaona ni kwamba kuna gap katika zile registration processes, then unaweza kuomba loan ila ukaboreshe ile kitu ikawe registered ili iwe ni comprehensive facility. So always the initiative itaanza from the service provider kuliko kwetu. Ila sisi tunapoenda kwenye hiyo mzunguko tunaweza kumshauri kwa huyo mwanachama ni kwamba je, hii ukifanya hivyo facility zako zitaboreka. Sasa kama huna hela, then hii facility kiko available. So it's a two-way approach, kuliko kusubiri wale wakaaje wakaamue. Ya pili pia ukajue ni kwamba kile funds tulikuwa nayo tulipoanza hiyo ilianza kama ni pilot. You see? Sasa ilipoanza kama pilot hatukujua how successful itakuwepo. Lakini sasa hivi demand iko zaidi kuliko sisi tunaweza kusatisfy. So ndio maana tunakuwa very cautious, but at the same time sisi as a chama pia tunajaribu kuangalia funding tupate zaidi ili tunaweza kupanua hiyo scheme yake. Yeah.
Na wanufaika wamekuwa ni wengi kwa kiwango gani?
Yeah, wako wengi zaidi, nadhani sio wanaweza kutuambia ni facility gapi wamefaidika.
Yeah, ni kweli katika viwango vyote vya utoaji wa huduma, kuanzia vituo vya afya, zahanati, hospitali, maduka ya dawa, maabara, wote wamenufaika. Na sasa hivi ni zaidi ya 900 waliopata, Karibia 1000 ambao wameshapata mkopo aina moja au nyingine.
Karibu, yani mnakaribia wanachama.
Na naposema 900 ni kwamba nahesabu wamepata loan ngapi. Lakini wanufaika kwa namba ya vituo ni karibu zaidi ya 700 kuelekea 800 kwa idadi ya vituo. Sasa wengine wameshapata loan 2, 3 kwa vitu tofauti tofauti. Lakini hapa naongelea vituo na wale ambao wanachukua mkopo moja moja. Lakini kuna ambao wanachukua pia mkopo kwenye vikundi. Na hawa ni maduka ya dawa. Maduka ya dawa muhimu. Sasa wale walionufaika ni zaidi ya 1000, karibia 2000. Sababu wale wanakuta kikundi kina wanachama kama 5 6. Na wanachukua mkopo moja kwa wakati moja. Kwa wale pia wamenufaika wengi zaidi tukiangalia idadi ya waliopata mikopo. Na ambacho ningependa nikiongeze hapo ni kwamba sisi mikopo yetu ni tofauti na mtu anapoenda benki. Unajua ukienda benki wanaangalia, okay, weka dhamana yako hivi na hivi, kuna wana process za kufanya. Sisi tunatoa mikopo kwa watoa huduma za afya tu. Kwa hiyo kampuni yetu imespecialize. Na pia ni kampuni ambayo aliyeanzisha kampuni hiyo ni chama chenyewe. Kwa ajili ya manufaa ya chama chenyewe. Kwa hiyo hatuanzisha kama mtu anayeanzisha biashara yote huko. Kwa hiyo tunafahamu watu wetu vizuri sana, tunajua mahitaji yao ni nini na tunaongea nao. Na tunapopatia mtu mkopo tunamwangalia kama mwanachama, sio kama tu mtu anayekuja kufanya biashara anaondoka anaenda. Kwa hiyo tunaangalia maslahi yake zaidi. Kwa hiyo toe tu mkopo kama unataka kiasi gani, unaweza ukaweka dhamana, chukua. Tunatoa mafunzo. Mafunzo ya kwamba wewe na kituo cha aina gani. Upatie mafunzo ya kuhakikisha kwamba akipata zile fedha azitumie inavyohitajika. Hawezi kutumia ile fedha kutekeleza malengo yake anayotaka kutekeleza yatakayosaidia kuimarisha huduma za afya katika kituo chake na jamii pia iweze kunufaika. Kwa mfano mtu akija akasema mimi natoa huduma kwa kina mama na watoto ambayo ni huduma za bure Tanzania, chanjo na vitu kama hivyo. Lakini pia nahudumia wagonjwa wenye TB ambao unajua kwamba wanahudumiwa bure hata kwenye vituo vyetu. Lakini pia natoa huduma za wagonjwa wa ukimwi ambao pia najua tunahudumia bure. Huyo mtu tamtazama tofauti na yule ambaye hatoi huduma hizo za kijamii. Tutampatia nafasi ya kwanza. Tunajua kwamba anaenda kugusa jamii moja kwa moja. Na huyu mtu hata akisema kwamba jamani mimi naona riba kidogo na shida na fedha, tutasema hebu njoo. Najua wewe unagusa jamii zaidi. Kwa hiyo utakavyomsaidia ni tofauti. Huenda pia tukampata mafunzo ya namna kuhudumia kina mama na watoto, wagonjwa wale wa ukimwi na pia wale wenye ugonjwa wa TB, tukapata mafunzo ya bure kama package ili kwamba wanufaika waweze kuwa, iweze kuwa ni jamii. Kwa hiyo nasema kwamba ni social investment. Yaani tuna uwekezaji wa kusaidia jamii.
Na imewahi kutokea Labda nimekuja mfano mathalan mimi nimekuja kuomba mkopo, mkanipa mkopo mkitegemea kwamba nitafanya maboresho 1 2 3, alafu haikuwa hivyo. Imewahi kutokea, na nini ambacho huwa mnachukua kama hatua za kuhakikisha kwamba ili wanachama wengine wasifuate mwelekeo huo?
Unajua unapokuwa na watu wengi lazima mambo yatokee.
Default.
Kuna wengine unajua hasa muda wa Christmas sasa hivi na mwaka mpya unakuja, au ni wakati wa Idi, kuja na sherehe za Idi zinakuja, wanafahamu watu wa benki wote. Huo muda kawaida watoe mikopo sana, hata ukienda benki. Na ni kitu ambacho sikujua, lakini tulipoanza nikawa na wataalamu wakasema, kwanza angalia sasa hivi tunaenda kwenye sherehe, kuna Idi inakuja, kuna sherehe fulani. Sasa hizi kwanza hizi mikopo subiri kidogo, baada ya sherehe utaitoa mikopo hii. Sasa unajua kwa sababu si binadamu, unakuta unafika muda ndio watoto wanaenda shule, kuna sherehe zinakuja mbele na umeshapewa mkopo wa kuimarisha kituo chako. Sasa ghafla unapata hapa milioni 10. Utasema ngoja nikate 2 3 masuala yangu yaishe kwanza. Kumbe umeshatoa fedha ambazo zingeenda kuimarisha. Kwa hiyo ndio sababu tunafundisha nidhamu. Tunafundisha nidhamu ya fedha. Na kuna imeshatokea huko nyuma nyingine kweli, nasema kweli pata hizo, lakini matatizo mengine yalijitokeza. Sasa wale zaidi kuwasaidia, na pia sasa tukasema okay, sasa huwezi kulipa kwa muda ulio kwa sababu hela usipeleka kule.
Na kuna namna.
Takuongezea muda fulani uweze kukamilisha hilo. Lakini pia kunakuwa na hatua za nidhamu zinachukuliwa ili kwamba wasifanye tena hivyo. Kwa hiyo inatokea, lakini sio kiwango kikubwa sana. Na leo tuna kitu tunaita kwamba default. Watu ambao wakichukua mkopo hawawezi kulipa.
Default rate, yeah.
Sisi yetu bado ipo ndogo sana. Sasa nadhani kwa sababu ni wanachama wetu wanatuelewa, na pia kama chama wenye vitu wa chama wanaongea nao. Usifanye hivi kwa sababu hizi fedha zitasaidia wengine. Kwa hiyo wanakuwa na nidhamu zaidi. Yeah.
Na Profesa Ramaiya, ugumu na wepesi upoje?
Yeah.
Kwa sababu mna deal na watu, na watu kila mtu na tabia yake na maono yake. Nyie kama viongozi, ugumu na wepesi upo wapi kwenye kuhakikisha mnakwenda vizuri na hatimaye mna miaka 25 sasa?
Yeah. You see, ugumu nadhani ilikuwa ni mwanzoni tulipoanza. Tulipoanza tulikuwa wanachama sio zaidi ya 35. Na hiyo chama at that time tulipoanza ilikuwa inaitwa Association of Private Hospitals in Tanzania.
Okay.
So watu if you translate unaona ni kwamba ni hospitali, sio vituo.
Hospitali binafsi.
So tukaona ni kwamba membership baadaye mwaka 4 5 tukaona ni kwamba members wale walioko kwenye ngazi ya chini kwenye health center na dispensary na wale wakaona hii ni chama cha wakubwa tu, sio wadogo.
Sio sisi.
So tukaona ni kwamba hiyo yani lazima tuwe all inclusive. Sasa kwani all inclusive ndio tukaleta kwenye constitution, tukabadilisha constitution na tukabadilisha jina. Ndio ikaja kwenye Association of Private Health Facilities in Tanzania, ina cover the entire range. So ugumu kwanza ilikuwa ni hiyo. Ugumu ya pili ilikuwa ni kwamba members, unapokuwa members unakuwa na tamani kwamba lazima as an association utapewa kitu. You see, utabenefit kwa member. Sio ile member ya maneno tu ni kwamba kila mwaka unaenda unapiga voti unarudi, hapana. So lazima uwe na benefit. Sasa tulipoanza tulikuwa hatuna hela, you see, ya kufanya program, kufanya hizi vitu. So tukakuta ni kwamba mwanzoni mwaka 6 au 7 ilikuwa ni ngumu sana kupata members zaidi. Maana watu walikuwa wanaona ni kwamba kwa kweli hata ukiwa member kuna faida gani?
Yeah.
So ilipotokea opportunity, na lazima hapo tuwashukuru watu wa Irish Aid. Irish Aid ndio walikuwa ni wa kwanza kututambua ni kwamba hiyo association lazima kitafanya important role hapo mbele. So Irish Aid walitupa hela ya kwanza, maana kabla ya hiyo tulikuwa wote tuko volunteer. Hata secretary wangu ndio nilikuwa ni volunteer wa APHFTA. You see? So tulikuwa hata ofisi tulikuwa hatuna.
Okay.
So Irish Aid walipotupa hela ya kwanza, then tukabidi tukaemploy mtu mmoja, na bado yupo na sie, na yeye alikuwa ni program manager, ni accountant na kila kitu ni huyo huyo mtu mmoja. Alafu ilibidi tutafute kampuni, walikuwa ni rafiki zetu, wakatupa chumba moja, ni ofisi ikaanza.
Okay.
And then baada hiyo ndio sasa hatua ikaanza, ni kwamba tukaanza baadaye ku successfully implement program ya kwanza, watu wakaona hapana, hiyo ni creditable organization.
Ndio ikaanza sasa, ikaja funding ya Global Fund, ikaja funding ya TB, alafu ikaja funding zingine hizi. So it has been a slow steady growth. Sasa as challenge inavyokuja ni kwamba members walipoanza kuona ni kwamba programs zinavyokuja na zina filter down kwenye membership, ndio word of mouth ikaspread ni kwamba hapana, ukiwa member hiyo ni faida unaopata. Unapata faida ya training, unapata faida ya kufanyiwa continuous medical education program, unapata faida ya kujua sera na regulations zilizopo, unasaidiwa na ofisi ya association kwenye kuangalia kwamba namna gani unaweza kuregister, kuna matatizo gani na challenges zote iliyokuwepo. Na further to that pia as an association sasa tukaanza kwa included katika most of the policy making organs ya wizara na technical groups kama CEO alivyosema. So tuko katika technical groups zote. So as an association of private health facilities na as a private sector tunasikika. You see, na tunaposikika na tuna pia make our points, whether it is accepted, not accepted, it is secondary, lakini at least tuna make a point. Na hiyo ndio naona ni kwamba imekuwa ni faida over the period of time. Pia hiyo loans tulipoanza, hiyo afya microfinance tulipoanza mwanzoni, kama tulivyosema, tulianza kama pilot. Hatukujua ni kwamba whether it will be successful au tutafurusika. You see, but it has been a successful program. Na I think as you go na as you progress na ukianza kuonesha mafanikio, naona membership zinaendelea kuongezeka. Yeah.
Tungali sote bado katika Mizani ya Wiki hii leo. Naitwa Nurdin Selemani, nipo na mwenyekiti wa APHFTA Profesa Kaushik Ramaiya, lakini pia nipo naye CEO wa APHFTA Dr. Samuel Ogillo, tukiangazia miaka 25 ya uwepo wao, huku pia tukipitia mkutano wao wa 20 na yale ambayo wameelezwa ili waweze kuyafanya katika sekta ya afya. Umeweza kuona namna ambavyo wanufaika wa APHFTA ambao ni wanachama wao na namna ambavyo inaweza pia kurudi kusaidia katika jamii. Tutarejea baada ya muda mfupi tukiangazia zaidi yale mengine ambayo yatokanayo na mkutano wa 20 wa APHFTA. Naam, tumerejea tena katika Mizani ya Wiki, nipo na Profesa Kaushik Ramaiya, lakini pia ninaye Dr. Samuel Ogillo. Swali moja ambalo watu wengi wanalo kichwani wakisikia sekta binafsi, hasa mambo ya afya, kitu kimoja kinakuja cha haraka. Kwenu afya ni huduma ama biashara?
Nitajibu kama daktari, pia nitajibu kama mwenyekiti. Nadhani ni kwamba afya, nadhani ni kama ni kazi unayofanyia ajili ya jamii kutoa huduma. Lakini unfortunately kama uko kwenye private sector lazima pia upate hela ya kutosha na wewe kusurvive. You see, na kufanya maendeleo. So unapoangalia ni kwamba kwenye private sector unaweza kupata ni kwamba kuna innovation kwenye private sector, watu wana invest kwenye new facilities, kwenye new technology, wana invest kwenye new vifaa, new equipment. Na zile equipment na vifaa na hiyo unachofanya investment, lazima ile investment irudi. Sasa macho huko kwenye jamii unapoangalia, unaposema ni private sector, wanasema au ni kulangua tu. Lakini kwa kweli I think of course kwenye kila eneo kuna tunachosema kuna bad apple na kuna good apples. You see, na kwa kweli hatuwezi kujumulisha kwamba all the private sector pale wako kutengeneza hela. Of course wanahitaji hela ya kutosha ya kusurvive pamoja na kufanya development. So mimi naona ni kwamba it is a social service, but it is a social service with a cost. You see, na hiyo cost sasa ina depend ni kwamba namna gani una calculate hizi cost zako na kuprovide service. Ndio hiyo ndio inaikuja question ni kwamba is it a Profitable issue, it is a non-profit, unalangua sana, hulangui sana, ndio inakuwa ni hiyo ni debate. Lakini the way mimi navyo consider, it's a social service with a cost.
Okay. Kwa ni huduma ambayo lazima uigharamikie kwa namna ya hivyo. Hii ndio ambayo lina Dr. Ogillo, kuna nini unataka kuongeza?
Labda tu tuseme hapo kwamba unapoenda dukani kununua sukari kwa mfano, ukaambiwa sukari ni shilingi 2500 na wewe una shilingi 2000. Mwenye duka anakwambia tu hela zako hazitoshi, nenda utaongeza au chukua nusu kilo. Lakini unapokuja hospitalini ukiwa unaumwa na umefika hospitalini unaumwa, daktari itabidi akuone. Na wewe tena ni swala la dharura. Hata kwambia wewe nenda tu nyumbani kwa sababu hauna fedha za kutosha. Akifanya hivyo ukafika hapo mlangoni ukafa, atashtakiwa daktari, cheti chake pia huenda kikaondolewa. Lakini daktari huyu ni kama tu yule mwenye duka. Ametafuta fedha, akalipia jengo lake, akanunua vifaa, wafanyakazi anawalipa, analipa kodi unavyolipa wewe mwenye duka, wafanyakazi wake analipa mishahara, analipia umeme, analipia maji, na hapunguziwi hata shilingi moja. Sasa tuna yule mwenye duka. Lakini huyu mtu bado itabidi asifanye kama alivyofanya mwenye duka yule. Na akifanya kosa moja tu, yake itakuwa ni kelele kubwa sana kwenye magazeti ataonekana. Kwa hiyo ni uwekezaji katika kuhudumia jamii. Lakini wakati huo una mtazamo wa pia kutoa huduma na sio kutengeneza fedha. Kwa hiyo akitengeneza fedha za ziada, ana bahati, atafurahi, ataongeza vifaa zaidi, ataongeza huduma bora zaidi, atapeleka huduma kwa wengine wale kule ambao hawana, na itakuwa ni heri kwa jamii. Lakini jamii isipomuelewa na kumwezesha kufanya hivyo, huduma zake hazitakuwa, atabakia pale pale, atoa huduma ambazo ni duni zaidi. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao tunaangalia kwa mtazamo pia wa binadamu zaidi kuliko uwekezaji wa kibiashara.
With the human touch.
Ndio sababu hatutumii sana neno kwamba ni biashara. Tutasema kwamba ni huduma za afya.
Mnapolalamikiwa na jamii inaona kwamba ukienda huku private huku wao wanaangalia pesa peke yake. Inawaumiza ama inawafanya mtende kwa kiwango cha chini ama inawaongezea hamasa?
Mimi ningeangalia kwa views mbili. Views ya kwanza, kama Dr. Ogillo alivyosema, as a hospitali mgonjwa yote akija kama amezidiwa, ana dharura, hakuna hospitali itamrudisha bila kumpa first aid na kumpatia ni kwamba asurvive. Yani huwezi kumruhusu mgonjwa afe mlangoni kwako kwa kuwa hana hela. So there has to be a human touch. You see? Ya pili ni kwamba cost of service. Cost of service ina depend ni kwamba unatoa quality ya huduma gani. You see? Kuna watu unaweza kukuta ni kwamba kuna hospitali ina very high charge. Yeah? Lakini quality of service inayo provide pia is very high standard. Mtu unapoenda, unaenda kwenye sitting lounge pale, kabla hujamuona daktari unapata kahawa, unapata maji, unakaribishwa vizuri, alafu unaenda kwenye chumba cha daktari huko unasubiri nini. You see, all those are additional cost zinazo cost kwenye hiyo services zako. Lakini at the end of the day mimi navyoona ni kwamba mgonjwa atakuja hospitali where anaona ni kwamba anapata service a anachostahili au a anacho expect kwamba aipate. And when that happens, kwamba ile balance itapokuja ni kwamba unaenda kwenye quality service at an affordable cost, nadhani hiyo ndio utakuwa na balance itayokuja. Criticism of overcharging and undercharging always will be there unapodeal na private sector. Lakini as I said ni kwamba not everybody is costing the services as effectively as inavyotakiwa. So hiyo ni debate itaendelea tu. Lakini as far as I believe, kama wewe hospitali yako ina provide quality service, ina provide an affordable cost, it should be Uko kwenye msimamo vizuri.
Inapotokea serikali inawaambia kwamba private sector, hebu angalieni gharama zenu, wakati nyie mna haya ambayo mnayafanya ambayo ni ya ziada pia katika kuhakikisha kwamba mimi leo nimekuwa mgonjwa, nimekuja kwako nipate huduma iliyo bora. Ukitumia pia hivyo vifaa ambavyo mnasema ni vya kisasa zaidi na hata specialist labda wakati mwingine wa nyongeza ambao mnawaita hata kutoka nje. Serikali haielewi hilo ama sera zao kuna sehemu zinawabana nyie?
I think kuna tofauti mawili hapo utaikuta kwenye private sector. Kwenye private sector investment cost ni zetu, taxation ziko zote, na mara nyingine ukiangalia cost za different types of taxation, once tulipofanya hesabu ziko taxation zaidi ya 22, yani local taxes, overall taxes na zote taxation ziko nyingi. Ya tatu ni salary costs, utility cost, na mashine unaponunua, ukinunua CT scan, ukinunua x-ray, ukinunua chochote inahitaji maintenance, na baadaye mwaka mitatu minne unahitaji ya replacement cost. So wewe unapofanya costing za services zako, unaangalia the fixed cost, unaangalia hizi cost zingine, na pia unaangalia replacement cost kwamba baadaye mwaka minne mimi nikihitaji hiyo mashine ikiharibika kubadilisha, lazima nianze kujenga toka sasa hivi. Sasa inapokuja ni kwamba wanaposema ni kwamba tuangalie hizi cost, I agree ni kwamba kama costing zako ziko sawa na kama wewe ume justify cost zako na unajua ni kwamba profit margin yako itakuwa ni asilimia 10 au 15 au 20, that is a fair cost. Lakini kama wewe ukiweka profit margin iwe asilimia 100 au 200, then hapo yani hutendei haki. So as I said ni kwamba sisi as an association tunachojaribu ni kufanya ni kwamba kwenye members tunavyoona ni kwamba costing zao zinaenda way beyond, sisi tunajaribu kuongea nao kuangalia, jamani, hapo kidogo hebu angalieni, because you see with one or two facility experience unaweza kukuta unakuwa generalized kwamba private sector wanatonga tu hela. You see, so that becomes an issue. So there has to be a rationalization of the cost. Lakini pia lazima tuangalie ni kwamba input cost ziko kiasi gani.
Okay.
Ya pili pia uangalie ni kwamba hizi program zote sio walivyosema, maternal and child health program, HIV program, programs za TB, all these national programs zote, vaccination programs zote ziko kwenye private sector. Na sisi as a private sector we don't charge or we don't cost for that service. It is provided free. Tunatumia facility zetu za kuprovide zile service. So indirectly pia kuna kazi ya jamii inafanyiwa kwenye hizi hospitali zote by disseminating that care na treatment inachotakiwa kwenye national program. Na kwa kweli kufika jamii, asilimia jamii iliyofikwa isingefika kama private sector na NGO sector na FBO sector wasingekuwa wanafanya kazi pamoja na hizi huduma za serikali.
Dr. Ogillo, wewe ndio mtendaji mkuu. Nyakati ambazo mnaonekana kwa jicho ambalo nyie ni watu wa kutakataka faida, gharama zinakuwa juu, mnafanya nini ili pia na hata labda na serikali kuhakikisha kwamba mna harmonize haya mambo, ikiwemo hiyo ambayo mwenyekiti anasema kuna gharama za kulipia mishahara, mkileta vifaa bado mnachajiwa tu kama kitu cha kawaida. Ndio maana wakati mwingine ile service hamuiangalii sana, lazima mnaweka na kosti. Mnafanya nini hapo ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, ili huyu mtu wa kawaida akifika katika kituo aseme kwamba nimekwenda kule nimepata huduma bora, lakini bado nilichochajiwa nimeridhika?
Asante. Kwanza tukubaliane kwamba hakuna kitu cha bure. Kila kitu kuna mtu amekilipia. Ukienda ukaambiwa kwamba huduma za mtoto na mama ni bure au wagonjwa watibu wanapata huduma bure, kuna dawa wanazotumia. Zile dawa kuna mtu aliyezilipia kiwandani zikatengenezwa, zikasafirishwa hadi hapo, na yule anayetoa zile dawa pia analipwa mshahara. Ile jengo kuna mtu amelijenga. Kwa hiyo ni kwamba kuna watu wanaofadhili hizo huduma. Serikali inaweza ikachukua sehemu ya bajeti yake ikawa inalipa wafanyakazi wake wote, ikajenga majengo na hospitali, na wafadhili pia wakatoa zile dawa Kwa hiyo anafikia pale mtumiaji anapata bila kutoa hela mfukoni, lakini kuna sehemu hela zimetoka kufanya ile kazi. Ni kama sehemu ya kodi ya Mtanzania au ya nchi mfadhili, watu wametoa kodi kutoka mashirika mbalimbali ili kuweza kuendeleza sekta ya afya, huduma za afya kwa jamii. Sasa yule mtu anasema yeye ni private, hakuna atakayempatia chochote kile bure, hata pata chochote kile atakayopewa na mfadhili. Itabidi atafute kiwanja ajenge hospitali au aende nyumba mtu amejenga apangishe ile nyumba ikodi, alafu itabidi alipe wafanyakazi wote hawa. Kwa hiyo huduma za sekta binafsi tofauti na huduma za serikali. Kwa hiyo tuende kuambia kuanzia hapo kuna gharama zinazohitajika. Sasa alivyosema profesa ni kweli, kiwango cha kugharimia sasa itatarajia na wewe kiasi gani umewekeza. Sasa huwa tunasema wazi sana hapa ya kwamba ilivyo huduma zingine zote zinakuwa na madaraja. Unapopanda ndege kwenda Mwanza, unaweza ukaamua ukapanda daraja la kwanza ukalipia shilingi 450,000 kuanzia bei ya chini. Au ukapanda daraja la kawaida ukalipia shilingi 140,000. Na pia ukifika Mwanza unaamua sasa uende ulale wapi. Unaweza kwenda kwenye guest zile za pale stendi shilingi 7,000, 10,000. Au kaenda zile hoteli za kule bichi ukalipia shilingi 250,000 hadi 300,000 kwa siku kulala. Sasa huduma za afya pia ni hivyo hivyo. Mtu anataka kama mtu amewekeza wapi. Mwingine ukuta amewekeza uwekezaji wake atumia vifaa vya ghali, na wanaotoa huduma pale wanaanzia ma specialist ambaye amesomea zaidi ya miaka 15 akisoma kufikia fani yake hiyo. Sasa huyo huduma zake zitakuwa ni tofauti. Gharama za kumuona zitakuwa ni ghali. Ukienda kule ukilazwa, unakuta chumba unachoingia ni sawa na ile hoteli ya 5 star ambayo inabidi pia gharama zake ziweze kuwa juu. Sasa hapo sasa bila mtumiaji aweze kuangalia, mimi mfuko wangu nasemaje, au na bima inayoruhusu kwenda wapi. Kwa hiyo ataenda kutokana na gharama alizonazo. Kwa hiyo sinasema hapo ni uamuzi wa mtu, na atasema watu wazidi kuchukua bima. Mtu akiwa na bima, swala la gharama ni jua au nini haitamsumbua. Sababu bima itashughulikia. Na bima itakwambia wewe kutokana na bima yako utahudumia katika ngazi hii na hii na hii. Kwa hiyo swala litakuwa una amani. Lakini ukiwa una bima itabidi ufanye maamuzi sasa. Unataka utembee na first class, unataka uende hoteli, uende kaloji ka 10,000 au uende hoteli ya 300,000.
Economic class.
Sasa uamuzi ni wako. Sasa ukienda kule kwenye hoteli ile kubwa alafu kaambiwa wewe gharama zako hauna hela, usilaumu, enda kwenye ile ya chini.
Size
Lakini lengo ni kwamba mtu anapochaji ile hela iweze kuwa inaendana na huduma anazozitoa. Asichaji kitu kikubwa wakati huduma zake ni chini. Hiyo sisi kama chama tunasema sio haki. Najaribu kuelimisha watu wetu. Utoze gharama kulingana na kiwango
cha huduma
unayotoa. Lakini pia isiwe kwamba kumuumiza mtu. Hapana. Na sisi Tanzania nchini sasa hivi, niweke hili wazi, gharama zetu za wanachama wetu zinaendana na gharama ambayo serikali imekubaliana. Nani tuseme kwa sababu wengi wao wanaendana na huduma za mfuko wa bima. Ukienda hospitali yote ile ambayo inatoa huduma za bima, ile huduma zile zimepangwa na mfuko wa bima. Mpiga mahesabu wakasema hii ndio kweli, kutokana na hii gharama hii ndio inafaa. Kwa hiyo inafanyika vile hakuna shida yote. Sababu wanapiga mahesabu. Na hospitali tuna hospitali ngazi mbalimbali. Kwanza tunaanzia huduma kwenye ngazi ya zahanati. Huduma zake zinaeleweka wazi. Kuna kituo cha afya ni ngazi ya juu kidogo, huduma zake zinapanda. Hospitali daraja la ngazi ya kwanza ni hospitali ngazi ya wilaya, huduma zake zipo chini. Hospitali ngazi ya mkoa, nasema level ya pili, tunaelewa. Ngazi ya tatu ni kanda, ngazi ya nne ni kitaifa. Mfuko wa bima unatoa gharama ya juu zaidi Tanzania, hospitali ya ngazi ya taifa kama Muhimbili na kama hizo ndio unapata kubwa zaidi, kwa sababu kule ni ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo tunashauri sana kwamba wanachama wetu wafuate utaratibu huo, na wengi wanafuata sababu wengi wanahudumiwa na mfuko huo. Na pia wananchi, wewe ukiwa na matatizo, ili natoa tu ushauri kwa wananchi ambao wanalalamika, wewe una tatizo tu na kikohozi, nasikia leo naamka kichwa kinauma kidogo, usiende kwa hospitali ambayo itakwambia sisi hapa ni ngazi ya taifa, Enda kwa hospitali pale jirani yako, zahanati, tena utashangaa gharama ndogo sana atakayokutoza. Sasa sema hapa siwezi. Inabidi uende katika kituo cha juu. Pale gharama zake zinaenda juu. Hapa hatuwezi. Nenda juu. Kwa hiyo utaenda na kutokana na utaratibu ule wa sema wa rufaa.
Referral system.
Na ukienda kufuata utaratibu wa rufaa, gharama kweli zitakuwa zinaanza kazi mudu.
Kuna hilo umegusia swala la bima. Kuna watu ambao wanalalamika, wanasema mmekuwa huku private wanachagua hii ya shirika fulani, hii ndo tunakwenda nayo, haya hao wengine kwa sababu ya shida shida zao sisi hawa hatu include sana. Angalau sasa hivi inaonekana kwamba hospitali nyingi zimeanza kukubali bima ambayo ni ya wengi, walala hoi wengi ni NHIF. Nini ambacho kinazingatiwa hasa na hizi hospitali na kusema kwamba sitaki kutaja hayo mashirika ambayo yana hizo bima kwa sababu mbalimbali. Nini ambacho kinazingatiwa hasa na kuonekana wengine hawa sio sana kupata kipaumbele?
Okay, pande wangu mimi ningesema ni kwamba na mawazo mawili. Bima ya afya ilipoanza, chanzo chake kilikuwa ni polepole na number of facilities walikuwa nayo initially ilikuwa ni the only public sector. Then slowly wakaona ni kwamba public sector hawezi kucope up, wakaongeza FBO, alafu wakaongeza na private sector. So it has been a steady growth over a period of time. At the same time kulikuwa na zile bima za binafsi. You see, zile kampuni za binafsi. Na zile pia zilikuwa zina grow kutokana na growth ya patients walikuwa nayo. Sasa hivi tumefikia stage whereby inaonekana ni kwamba bima ya afya is the biggest insurer katika nchi hii. You see, na price, quality, facility, maximum utilization ni ya bima ya afya. Of course kuna hospitali zingine unaweza kukuta ni kwamba tumepata pia, na kama chama tumepata lalamiko ni kwamba kama mtu akiwa na insurance company ya private na akiwa na kadi ya bima, then yule wa private anapata priority kuliko yule wa bima. You see? Na wherever tumepata complaint as a chama, tumeshawaambia ile hospitali kwamba hiyo sio sahihi. Kila mtu atendewe haki ya sawa. You see? Ile prioritization inaweza kuleta marginalization na ikaleta matatizo baadaye. So hiyo tunaijua, na hospitali wanaofanya hivyo, chama as a chama, kama tukipata hiyo lalamiko tunashughulikia. Lakini kwa kweli namna tunavyoenda sasa hivi, probably baada ya miaka miwili mitatu utakuta ni kwamba bima ya afya itakuwa ni the main insurer provider, na hiyo ndio itakuwa ni yani utakuwa huna choice kwamba unachukua huyo au huyo. Lakini hiyo lalamiko unayosema ilikuwepo na bado nadhani bado kipo kwenye hospitali zingine. Na sisi as a chama tukipata hiyo matatizo, tukipata hiyo lalamiko, tunaongea na hao hospitali, tunawaambia wajirekebishe.
Okay. Wakati wetu unatukimbia, tumesalia na wastani wa dakika kama 5 hivi. Dr. Ogillo, mna miaka 25. Mnataka kuiona APHFTA ya miaka 25 mingine ikiwa na maana sasa miaka 50 ni ya namna gani?
Asante. Tungependa kuona APHFTA ikikua zaidi na watoa huduma wote wa huduma za afya binafsi nchini wawe wanachama 100%. Na kwa hiyo tunaamini kwamba watazidi kuongezeka. Lakini pia tunategemea APHFTA kuwa mdau mkubwa wa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma bora nchini. Lakini pia tungetegemea kuona kwamba APHFTA inashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba Watanzania watokana na ile dhana kwenda kutibiwa nje ya nchi. Kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa unaoendelea nchini, serikali na pia kwenye private sector, kuhakikisha kwamba huduma ambazo zamani tulikuwa tukizifuata nchi za nje tunazitoa humu humu nchini. Na sasa hivi tumeshapunguza sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii dhana ya mtu anapata matatizo apelekwe nje ya nchi na wewe enda unachelewa hajapata matatizo hata maafa yanampata, isimpate Mtanzania. Na wale Tanzania ambao walikuwa na uwezo wa kwenda nchi za nje walikuwa wanapata matatizo kwa sababu sasa yeye anasema hana uwezo. Kwa hiyo natarajiwa kwamba APHFTA itajenga uwezo wa sekta binafsi kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zilizo bora nchini za kisasa zaidi na salama zaidi. Lakini pia Tunatarajia kwamba APHFTA itagusa jamii kutokana na shughuli zake ambazo pia sasa hivi zinaelekeza kwa jamii. Kwa wale wanyonge ambao wana matatizo mbalimbali tunajua wanahitaji huduma mbalimbali na miradi ambayo itawagusa wale. Nimesema kwamba sasa hivi tayari tuna miradi inayoelekezwa shuleni na kwa jamii. Tutazidi kugusa maisha ya Watanzania ili waweze kupata huduma bora, tukishirikiana nao katika afya ya msingi na katika afya ya jamii waweze kupata huduma zilizo bora zaidi. Lakini pia tunaangalia kwamba tuweze kufikia APHFTA ambayo itashirikiana na watengeneza sera za serikali na sheria za nchi ili ziweze kuwa rafiki zaidi kwa wawekezaji wa afya nchini katika sekta ya afya nchini. Asante.
Profesa, afisa mtendaji anamalizia kusema kwamba kuwe kuna ushirikiano mzuri baina ya APHFTA na public sector.
Ndio. Private and public sector
Kwa sasa mnaionaje ushirikiano uliopo na nini ambacho labda mnataka kiongezeke hapo ili mambo yawe mazuri, ili yule mwananchi wa kawaida afurahie kupata huduma na si kusema kwamba kule bwana, kule kubaya, gharama?
No, mimi wazo wangu ni kwamba you see, nimepitia, niko kwenye practice toka 81, nimepitia hiyo yote hayo mawingu ilivyobadilika, you see, na naona ni kwamba tunayo already a forum ya private public partnership, na naona ni kwamba private public partnership sera zake, regulation zake, kila kitu zimekaa vizuri. Kinachobaki sasa ni kufanya implementation zake. Na implementation kwenye ngazi mbalimbali zimeshaanza. Naona huko kwenye regulatory pattern, kwenye sheria, sera, kila kitu kimeshaanza. Tunachohitaji sasa ni regulation na practicality yake kwenye huko jamii. You see, make ile policies na implications zake lazima zi filter down kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye mji, kwenye dispensary na huko. Na nadhani ile ndio inachotakiwa. So navyoona ni kwamba kama ulivyouliza ni kwamba what do you expect in next 25 years? Mimi nawesema ni kwamba as an APHFTA tunataka quality, cost effective, ethical practice, lakini in partnership with the public sector ili jamii wote wa benefit effectively. Yeah.
Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo tukiangazia miaka 25 ya kuanzishwa kwa chama cha watoa huduma za afya binafsi hapa nchini APHFTA, ambapo juma hili walikuwa na mkutano wao wa 20 kuweza kuangazia changamoto na namna kuendelea kusogea mbele zaidi katika utoaji wa huduma zilizo bora hapa nchini. Nimekuwa naye mwenyekiti wa APHFTA Profesa Kaushik Ramaiya, lakini pia nimekuwa naye CEO wa APHFTA Dr. Samuel Ogillo. Hawa wote wanatoka APHFTA na tukawa tukiangazia kwa ujumla wake hayo mambo ambayo yanahusu APHFTA. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi katika siku hii ya leo, na mimi niwatakie maendeleo mema na kuhakikisha kwamba mnaweka mbele ya huduma ama afya bora ya Mtanzania wa kawaida.
Asante sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki ni Jamal Hashim.
Asante.
Tukutane tena juma lijalo kwenye kipindi kingine. Shukrani.
Asante.
Asante sana.